Wapendwa, si Mungu ashibishe familia zenu. Si Mungu awashibishe tu, na madhabahu haya aipe heshima. Makuhani wake waheshimishwe na utukufu. Nimekataa kuwa kuhani ambaye ako na aibu. Anaibika. Hata watu wanasema huo ni pastor mgani umetuletea hapa? Unajua hata iruga pastor kusubua watu. Tafadhali mpendwa, simama na mimi. Ni lugha baya. Si Mungu anibariki tu katika jina la Yesu. Sema amen. Hata bariki wachungaji wa kanisa. Kuna pastor tulikuwa naye hapa alikuwa na tabia baya sana. Tumeenda na ukeleleshwa naye kufukuza majini na mapepo. Baadaye anawapigia anawaambia, kila mmepea pastor mtugawanishe. Akamuuliza, kwani tulikuwa tunatoa? Hata kama umetoa pesa ngapi gawanya, tulikuwa wanne. Alifanya hiyo family toroke kanisa. Ndio ilikuwa kumeharibika. So nikamwambia, brother, ulienda kuitisha pesa gani? Kwa nini unaitisha pesa na ni mji uko na majini na mapepo? Sasa bado uombe wapone, unasema hakuna kitu walinipea ngiri moja ndio niwalipia fare, hata mimi sikubaki na kitu. Ni kitu gani ulikuwa unatuambia tugawanywe? Baadaye nikuja kukutana naye akiwa na kichwa baya. Unajua Mungu wa Biblia ni yule wa zamani ndiye Mungu wa leo. Kwa mahali umeenda kutoa majini, wewe umeenda kusema wewe tupe vitu. Kazi yangu ni kuombea watu wabarikiwe. Watu wako na akili, watu wako na akili ya kujua kile watafanya na madhabahu. Unaweza omba mtu akupe ngiri mbili na alikuwa amepanga kukupa 20. Pokeeni neema katika jina la Yesu. Isaiah 54 verse 17. Tunafuja kila maneno mabaya. Maana sana mara mingi ni maneno tumerushiwa. Usikubali utawaliwe na maneno ya uofu. Tunamwambia Bwana hata kama ni rafiki, hata kama ni mtu wa familia ndiye amehusika kuturushia laana, tunaipangua katika jina la Yesu. Na hata zile tuliongea, hata ukiomba usiombe maombi mabaya, omba maombi kusema mimi nimebarikiwa. Mimi na familia yangu we are blessed. We are blessed. No weapon formed against me. Usiweke maombi hapo kama kwa afrani wamebarikiwa, kaithuĩ Ngai tũgĩkaga. Wacha kulinganisha wewe na watu wengine. Mungu anakujua kwa jina lako. Na akikuja kwako hata goga goga hodi kwa jirani. Sema amina. Na atakuja na atakubariki katikati ya hao watu. Na atakubariki kwa haraka ili kabla wajue imefanyika. In the name of Jesus. Kama ni shamba kununua, ununue kwa haraka. Kama ni kujenga, ujenge kwa haraka. Kama ni kitu kinakifanyie kwa haraka, kabla wajue wakute vitu zilifanywa. In the name of Jesus Christ. Sema hallelujah. Na kuheshimishe. Watu wapeanage design ya nyumba na nyumba yako. Amen. Watu wapeanage design ya nguo na nguo yako. Ugai amen. Sema amen. Hallelujah. Tunasoma pamoja. 1 2 3. No weapon formed against you will prevail, and you refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servant of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord. Hakuna silaha imeandaliwa, hakuna ulimi utafanya kazi. Hiyo tunafuja saizi. Hata wale walisema utakufa bure, hiyo inaondolewa leo kwa jina la Bwana. Leo tunatangaza aliye ndani yetu ni mkubwa. Alianzia kazi ndani yetu ataiendelesha. Utaanza kuona heshima imeanza kukufuata. Heshima na utukufu zitaanza kukuandama. Utaanza kubeba heshima. Mahali ulikataliwa watakutafuta. Nilikwambia siku moja, pray for your phone. Na nimeona simu yangu ikipigwa. Hii simu inapigwa. May God bless your phone. Haitapigwa tu na mashida. The people waliohusika kukutesa. Isaiah 60 verse 15 and 14 nasema watoto wa watu waliokutesa watakuja kwako wainame wapate kibarua. Na hiyo sio kulinga, ni neno la Bwana. Tunageuza kile walisema mtaishi kufanya vibarua kwao, tunageuza, tunabadilisha hiyo maneno. Oh, glory to Jesus. Glory to Jesus. Sema hallelujah. Oh, tunakataa yale maneno tulirushiwa na tukaambiwa mtaishi kurandaranda, mugutura muhoya gĩa kuria. Ninakanusha katika jina la Yesu. Watoto wa hiyo familia watafanya kibarua kwa nyumba yako, watafanya kazi kwa shamba. Hey, watakusaidia. Na wewe usiringe, umuinulie Bwana, umwambie Bwana, mimi ni nani na familia yetu. Samueli wa pili mlango wa 7, Daudi anamwambia Bwana, mimi nilikuwa nachunga kondoo, mimi nilikuwa mtu wa kawaida, lakini Mungu ulikuja ukanichukua ukanipea jina kama la wafalme. This is a kind of prayer Tunafaa kuomba because maombi huwa ni nguvu za kujenga. You build through the word of your prayer. Unaweza haribu maisha yako when you are praying. Ukinung'unikia Mungu ni nyundo ya kubomoa kile Mungu alikuwa anajenga. Unamwambia Bwana, hautaniacha hapa, hautakubali niaibike. Oh God, jiheshimishe. Tukisema unaokoa, save my life. Tukisema unabariki, Mungu nibariki tu, baraka zako siweze kunena. Sema haleluya. Tunakanusha kila ulimi, na hata ule wameongea na wale wanapanga kuongea kesho. Hapo ndio tunasemanga hata kila mkutano, every gathering, watu wamekaa chini, yani you are the agenda. Kabla hata chairman aite secretary apeane agenda, inakuwa scattered, inatawanywa. Sema itawanywa kwa jina la Yesu. Sema kila mikutano, sema kila gathering, hata kama ni kwa mganga, kabla apeane picha, moto unalipuka, mikono inaungua, mganga anachomeka, anasema kwani umeniletea nani hapa? Receive that grace of prayer. Unamwambia Bwana, hata kama ni kwa uganga, hata kama ni kwa uchawi, mchawi akienda kushika simu, akienda kuchukua pesa na picha ya watoto, mikono inaungua. Reka baganda, inua sauti yako, mwambie Bwana, mimi nitajichinga, nitajiangalia sana, maana ninajua vizuri kuna majira inafika kama ile ya Joseph. Joseph hakufanya dhambi na maneno, Ayubu hakufanya dhambi na maneno. Ayubu 42 nasema, akasema nilisikia na wahubiri, sasa nimemuona Bwana. Baba, ninakuinua, ninaongea kama Daudi, mwambie Bwana, unisikue kama Nebukadnezaro, nisikue kama wale waliongea vibaya, niwe kama Daudi, maana siku moja Mungu atakubariki. Wacha kukibizana na watu, kibizana na Mungu. Watu wanataka Mungu, wachana na vitu, vitu vitakuja baadaye. People don't care unaishi wapi, unaendesha gari gani. What the people care about, do you have God? Reka baganda, wale wananifuata kwa mitandao hawajui naishi wapi, hawajui naendesha gari gani, lakini wakisikia Mungu watafuata huyo Mungu. Bwana, ni wewe ninataka, sio Mungu, si ati sijakuaminia mambo makubwa, lakini Bwana, mambo makubwa bila wewe nitayapeleka wapi? Na watu wako na pesa, watu wako na magari, watu wako na manyumba, kila watu hawana, watu hawana Mungu. Si Mungu apatikane, si Mungu aonekane. Kuna watu waliwadharau, Mungu asipoingilia wataishi kuwadharau. Kanusha maneno yao, kanusha ibada. Bible inasema na kila madhabahu zinafaa kuvunjika. I destroy every altar. Ninatumia ulimi wangu, tumia ulimi kama nyundo, tumia ulimi wako. Jeremia 23 inasema the word of God, neno la Bwana is like a hammer, inafuja fuja, reka baganda, reka mazaya, reka baboria. Jehova, nilikuamini, kanisa lilikuwa haina watu, nilikuwa na kutegemea ya kwamba kutakuja watu, nilijua aliyeniita, kuna watu umeniitia, hata sasa nakuaminia, kuna watu umeniitia. Sekababriria, zekababrika, zakabaganda, rakuzia marina, Holy Spirit have your way. Zakaba, tunakataa Bwana kufundishwa kama Nebukadneza, tunataka tujifundishe mapema kama Daudi, maana Daudi hata wakati alikuwa anachunga kondoo alikuwa anamwimbia Bwana sifa za utukufu, anasema the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me beside the cool waters. I pray my Father. Rekabazaka, hata kama kuna shida, hata kama ni kwa watoto, wewe ndio utanisaidia. The prodigal son alirudishwa na Bwana. Ninaombea kanisa hili watu wakuwe na maarifa, watu wakuwe na hekima ya kufuata Bwana, ya kuchunga maneno yao, ya kujua maneno yao. Inagojewa na Roho Mtakatifu, inagojewa na mashetani. Mashetani yatumie kuporomoa maisha yao, kuharibu maisha yao. Oh Lord, we are come. Tumekuja Bwana, tumekuja usiku wa leo. Si mtu mmoja amlilie Bwana, amwambie Mungu nisamehe, nimenungunika wapi, niliongea vibaya wapi, nilijiinua wapi, niliongea kama mjinga wapi. I have come my Father. Kiuga yatumagira ciugo akienda kurathima andu. Mungu tumia maneno ya vinywa vyetu Na Biblia inasema kwa vinywa vyenu mtawekwa uhuru ama mtafunguliwa. Nimekataa kufungwa Bwana. Ni nani huwezi? Ni jambo gani hauwezi? Litajwe siku ya leo. Hapo ndipo limwambia Yeremia mlango wa 32 mstari wa 27, litajwe lisipowezekana. Genesis 18 verse 17, what is impossible? Isaya Luka 1:30 Bwana, what is impossible with men, it is possible with God. Ziwe ni madeni, ziwe ni makesi, ziwe ni magonjwa, ziwe ni mapepo, ziwe ni majini, uwe ni uganga, uwe ni uchawi, ziwe ni vita Bwana, katika jina la Bwana we are rising. Hakuna silaha, hakuna ulimi umeandaliwa, yoyote ametulaani hizo laana, waliokuwa na macho ya kinyongo ninakataa katika jina la Bwana. I refuse their tongues, I their plan, their agenda. Rekabaganda. Maombi ni kuumba, umba na maombi. Tumia majira haya, sema kesho yetu iko na Bwana. Sema maisha ya watoto wangu, my tomorrow, nitatafuta Bwana. Yeye anasema Isaya 45, atafutwe Bwana, majira yanapatikana, maana tukimupata tutaenda na yeye, tutaenda kwa matajiri, tutampelekea wafalme, wale wameonewa, wale wanateswa, tutaenda na Bwana. Reka baganda, reka mazaka, reka baburia, zakarimai, wisdom of God, reka mazaka. Tumesoma neno lako, tumejifundisha mambo mengi, tumetajirika sasa, tunajua Bwana anaweza, Bwana ako na nguvu mfalme. Reka baganda, ninanena morema, ulituleta kwa nguvu zako, ulituleta kwa kishindo, uko na mipango, nitakutegemea. Kila agenda, kila maono uliyokuwa nayo ukituleta hapa haitazuilika, haitazimika. Mwambie Bwana, nitakushukuru, umenitoa mbali. Mkumbushe Bwana kule amekukomboa, kule alikusaidia. Daudi alimwambia Bwana, ulinipigania wakati wa dubu na siba, ona leo Ngai wa muoyo na ukundeithia rĩngĩ, ulinisaidia Bwana. Sasa Bwana utakuja, ziwe ni makesi, ziwe ni madeni, ziwe ni vita, ni kukosa kazi, naomba kwa mamlaka, naomba kwa jina la Yesu. Ulisema kwa jina hilo tunapolitaja mbingu zinaresponda. Rekabazia remakata. Naombea watoto wa haya madhabahu, they are going to excel. Naombea masomo yao wanaporudi Bwana, naombea wazee watafanikiwa, naombea vijana, naombea wamama. Every evil spirit, every evil agenda, I scatter today. Kila maombi mabaya, kila maombi mabaya, maroho ya diviners, wale wanashikana mikono, wale wanashikana mikono mahali wakitutaja, hiyo mikutano wacheni itawanyike, wacheni haribike. Yoyote anachukua picha juu, wengi wanataja majina, hata wanataja Pastor Kenyatta, wanasema itafanyika. I declare, decree every meeting organized planning against us of God, iungue, ichomeke, iharibike kila agenda na itawanya kabla iletwe kwa meza, haitawanya. I scatter them seven ways. Hakuna mtu ataenda na mwingine, mũndũ egũthiĩ njĩra yake. Nĩndamahurunja na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho za madharau, roho za kudharauliwa, mahali tuliaibishwa, mahali tulichekelewa, mahali tulikejeliwa, I pray my Father, rehema za Bwana kwa jina la Yesu. Rekabaganda, maneno ya kinywa changu wacha Bwana itawaliwe na wewe, nitakuheshimisha Bwana. At my lowest, at my highest peak, oh God, you know my Father, you know my coming, you know my going. Ninaomba siku ya leo katika jina la Bwana, ulitenda jana, utatenda leo, utatenda kesho, utatenda Sunday, utatenda next year. Popote nitaenda, naomba nitangulie Bwana, naomba nitangulie Yehova. Reka mazaka, reka baboria, reka mazia, reka babrina. Umasikini wote mwambieni Bwana alilipa gharama, aliteseka, alifanyika masikini, alilipa deni hiyo. Roho za masikini, roho za kulemewa, roho za magonjwa, hiyo my Father, kwa kupigwa kwako tumeponywa Bwana. Ongeeni uzima. Speak life to your family. Speak, tengeneza, Jenga kesho yako, nenea hiyo biashara, iube na maneno. Create your business, create your tomorrow. Ninanenea haya madhabahu yatafika kule nyuma, yatakuwa na gorofa, watu maelfu watageuka, milango ya crusade, milango ya media. Ninanenea media za Kenya, zinifungulie njia, zinitengenezee milango, nifikie wa Kenya na walio nje. Bwana, ninajikabidhi kwako. Take hold of my hand. Rekabaganda, ni majira ya kuinuka na kuangaza Bwana. Huu ni mwezi wa kuzaa. Ninatangaza chochote tumeombea mwaka huu kitazaliwa Bwana, kitazaliwa Bwana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu, katika ondoeni roho ya kuogopa. Ongea kama mwanasiba, kama ni mwanamke, pokea roho ya mwanasiba wa kike. Tangaza mwisho, watu wataheshimu Mungu wako. Hiyo si lugha baya, hiyo si lugha mzito, ni kusema mwisho, including our relatives, including our family, including our enemies, pamoja na maadui zetu wataungana waone Jehova hana kipendeleo. Jehova huwa anakuja na anasema kuja kwa haraka kabla wajue vitu vyo vimekamilika. Oh God I pray. Oh God I pray. Naomba imani nijae. Naomba imani nijae. Mikono yangu imebarikiwa. Mikono yangu imebarikiwa. Mikono yangu imebarikiwa Bwana. Mimi sina laana. Mimi ni mshindi. Wacheni kujilaani. Wacheni kujiogelea kifo. Tangaza uzima. Tangaza ushindi. Sema Mungu wangu atajulikana. Kemera kia Ngai gĩakinya. Ilifika majira. Hey, ilikafanyika Joseph ndiye alikuwa na bendera. Walimwambia Joseph, kwa nini tukae njaa na wewe uko na chakula? Hatuna pesa, ni ukweli, lakini tumekuja kwako. Ninajiombea Bwana, ninajiombea mfalme. I'm calling on my soul. Ninaombea hii madhabahu, ninanenea haya madhabahu, ninanenea haya madhabahu, ninanenea haya madhabahu, iwe na uwezo na nguvu, iwe na mamlaka na ushindi. Mgonjwa akiingia hapa anaponywa bila sisi. Mtu akiingia hapa amekamatwa, mapepo inapiga duru, inaungua, inakauka. Zaka babreria, zaka babreria. Thank you Holy Spirit. Baba, tunasema ni asante, maana tumesikia neno lako kwa urefu na kwa upana, na sasa tutakuwa tunachunga maneno yetu sana, tutakuwa tunakuheshimisha tukiwa chini, na wakati watupeleka juu Bwana, tutasimama na jina lako, na tunajua hatutaishi tu kuomba mashida. Yesu alianzia tu kuhubiri tu. Yohana amekuja ametangaza kuhusu Yesu. Yesu ameenda jangwani, amefunga, amekuja na akaanza kuhubiri hapo na hapo, akaanza kuchagua wanafunzi na mambo ikaanza kutendeka, ishara kubwa, watu wakapona. Anaenda kwa dini, watu wanafunguliwa. Niwekee Marko moja tuone hapo, na mnaweza mkatumia scripture kuomba. Unamwambia Bwana, natumia jina lako, miujiza itendeke, signs and wonder. Ilibidi hata mahali alikuwa hangetoshea, alibidi atoroke. Weka kutoka verse 5. Bible inasema ya kwamba Biblia mambo ilifanyika na Yesu. The whole Judea country and all the people of Jerusalem went out to him, confessing their sin. They were baptized by him in the river Jordan. Enda hapo mbele, kutoka kwa John, enda kama verse 8. Reka bazaka babreria. Enda kama verse 8. Nenda haraka. Baptized with the water, but he will come in baptized with the Holy Spirit. This is Jesus. Na ametubatiza na huyo Roho. At that time Jesus came from Nazareth in Galilee, was baptized by John in the Jordan. Verse 10, yes, Jesus was coming up from the water. He saw heaven being torn open and the Spirit descending on him like a dove. And the voice came from heaven, "You are my son whom I love, with you I am well pleased." Verse 12, at once the Spirit sent him out into the wilderness. Verse 13, Rakabani, he was in the wilderness for 40 days, being tempted by the Satan. He was with the wild animals, and the angels attended him. And after John was put in prison, Jesus went into Galilee, proclaiming the good news of God. The time has come, he said, the kingdom of God has come near. Repent, believe in the gospel. In King James inasema gospel. And just walk up beside the seas of Galilee, and he saw Simon his brother Andrew casting net in the lake, for they were fishermen. Bible inasema, come follow me, just said, and I will send you out to fish for people. And at once they left their nets and followed him. Oh, when they had gone a little farther, he saw James, son of Zebedee, and his brother John in a boat preparing their net. Without delay, he called them, and they left their father Zebedee in the boat with the hired men, and They went to Capernaum, and when the Sabbath came, Jesus went into the synagogue and began to teach. The people were amazed at his teaching because he taught them as one who had authority, not as the teachers of the law. Si Mungu atupei authority. Just then a man in the synagogue who was possessed by an impure spirit cried out, Holy Spirit, we love you. What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God. Sasa vitu vianzia. Be quiet, just said. Stanley, come out of him. Huyu ni Yesu alikuwa anakemea mapepo. Vile tu tunaombanga, come out. Sema come out. Hivyo tu ndio Yesu alikuwa anasema. The impure spirit shook the man violently and he came out to him with a shriek. Vile tu mapepo inapingirika. In the days of Jesus, the people who are amazed and they ask each other, what is this? A new teaching, and with authority he even gives orders to impure spirit and they obey him. This is our portion. News about him spread quickly over the whole region of Galilee. Lazima tupeleke habari ya Yesu mbali kwa ishara na maajabu. Pokeeni neema ya kuponya. Pokeeni neema ya kufungua watu. Maana mumejazwa Holy Spirit. Hata kama ni kwa plot, hata kwa ushirika, nguvu zinatembea, nguvu zinaonekana hata kwa kijiji. As soon as they left the synagogue, they went with James and John to the home of Simon and Andrew. Mother-in-law was sick. Verse 30, verse 30, verse 30, my son. Simon, mother-in-law was in the bed and a fever, and they immediately told Jesus about her. Verse 31. So he went to her, took her hand and helped her up. The fever left her and she began to wait on them. Anapona na anapika. Imani inakuja kwa kusikia. They even after sunset, the people brought it to Jesus all sick, a demon possessed. Naomba hata mimi niombee. Kazi yangu hiyo ni kuhubiri wapendwa. Muwe mnanipeleka nje. Mnaniambia pasa tunakupeleka huku. Injili haitafanya, nguvu hazitafanya kazi tukijifungia. Yesu hakuwa amejifungia, alikuwa anaenda. The whole town gathered at the door. Waliposikia walitoka town Kayole na kila mahali. We are calling on this mountain. Iwe mahali pa watu kuandaliwa. Tuwe tunachomoka. We are invading every village in this land. In the name of Jesus Christ. And he just healed many who had various diseases. He also drove out many demons. But he would not let them demons speak. Niliwaambia jana mapepo inanyamazishwa because they knew who he was. Verse 35, very early in the morning while it was still dark, Jesus got up. Hapa ndio naambiaga watu, amuka asubuhi omba. Morning glory ni Yesu alianzisha. Hata kama ukuje hapa, ombea kwa nyumba yako. Piga magoti hapo, si lazima upige kelele. Very early in the while it was still dark. Kuna morning glory ya saa 2. Morning glory lazima kuwe na giza. So morning glory kutoka 5 mpaka kitu kapo 6:30. Hizo zingine ni ibada za mchana. Left the house and went off to solitary place where he prayed. Jifundishe kwa mkanga, afadhali unarudi kwa kitanda. Mimi I pray hata kama siendi mahali mapema. Maana wakati ninashashindwa hata kufika hapa, maana wakati mwingine kitambo nifike hapo panafika ni saa 1, huwa napiga magoti. Napiga magoti kuanzia 5. Hata kama siendi mahali afadhali nirudi nilale kidogo. Simon his company went to look for him. But at 7 na wachache uende ukasikia. And when they have found him, they exclaimed, everyone is looking for you. Lazima huu Yesu tunahubiri. Kama niko na Yesu, nitafutwe na watu ambao wako nje ya hii kanisa. Na msikuwe na wivu. Sema amen. Mimi nikaa tu na pastor mzuri tu anapenda tu na washirika wake. It's a lie. Kama uko na Yesu utapendwa na kila mtu. Watu watataka huyo hata kwa dini. Yesu alikuwa ndani kwa synagogue. Unaenda kule hawajui Yesu, unawapelekea nguvu za Bwana. Wanakunywa Holy Spirit. Glory to Jesus. Waliofungwa wanafunguliwa. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Hatuwezi chelewa hapa kwa ibada na tu hakuna kitu tunaongelea spiritual realm. It is possible. Tunasema hii miezi mitatu. Wakati mwingine tunapanda hivi. Kabla mweshi uize tuko Nakuru. Ama tumeenda huko mbele. Na Yesu anabaki akiwa Bwana. Hiyo najua huwezi pata watu wengi, lakini anyway hata Yesu nimeona alichukua tu watu kama 6. Walipofika sijui utahesabu hapo nyuma utaona walipatikana wangapi. I think they are 6 or 8. Walipofika siana cia Zebedi hao wengine I think they are about 6. Alipowakamata alianzia safari.